Hayo sasa bwana, ndo mambo ambayo yameweza kutokea pale Mikumi na Kilosa.
Nikaona sasa hawa watu
Sasa sijajua kwamba shida ni nini, kwa sababu mara nyingi huwa wanadai kwamba zinapotokea hitilafu kama hizi
ndio ndio
kwa nchi yetu, hata ukiona kwamba kuna mzigo haramu umeweza kukamatwa, basi ujue aidha katika huo mpango kuna mmoja aidha amedhulumiwa au yeye amechomesha.
ndio,
Hiyo nimetolea mfano kwenye vitu hatarishi ikiwa madawa ya kulevya na kadhalika, madawa ya kulevya na kadhalika.
sawa sawa, kwamba kuna mmoja akawazunguka.
Madawa ya kulevya yakikamatwa, sisi tutalisifu jeshi la polisi na kwa kufanya operation maalum na kuweza kukamata, lakini kiuhalisia kwamba yawezekana kuna mtu ambaye amechomesha bwana, kuna moja mbili tatu.
Ndio limefanya kazi, ndio mtu kapenyeza,
Nakumbuka pia kuna moja hata hapa ndani ya Jamvini tulishawahi kuripoti kuna madawa ambayo yalikuwa yamekamatwa kwenye gari ya mafuta, yaani kwenye ndani mule kwamba wewe unajua jamaa amepakia mafuta, kumbe mule ndani watu wamepakia dawa za kulevya.
ndio ndio, ah, mafuta, ah, wewe,
Ushaona? Yani ilikamatwa mzigo wa kutosha kwenye gari za mafuta mule ndani. Kwa hiyo watu waliwaza kwamba inawezekanaje polisi akafanya upelelezi mpaka akaja akabaini kwamba yani ndani ya gari ndani
yani ndani mle, yani kwanza tunaogopa lile kulisogelea gari kama litakulipukia yani,
kwa ndani ya ile gari kulikuwa kuna madawa.
kumbe kuna vitu vya maana humo.
Kwa hiyo inaweza kawa kuna mtu alizulumiwa kwenye kikundi chao, au mmoja tu aliamua kwamba mimi hii nailipua, hii mimi nailipua.
Kwamba sikubaliani na hili, tunasema uzalendo huo, mzalendo mmoja.
Kwa hiyo nimekuja hapo pia kama kuweka mfano kuelekea hawa ambao wameweza kukamatwa wakisafirisha au wakiendesha hizo IT.
Ndio
IT huwa zinaendeshwa sana, zinatoka
kuna mmoja alibeba abiria wengi kuliko wengine akachomesha.
zinatoka da zinaenda mikoani, na huwa wanafanya hivyo mara nyingi.
Ndio ndio
Na hata kama wewe ungekuwa dereva IT au mimi ningekuwa dereva IT, kiuhalisia unaweza kwamba ukasema mimi unaweza ukatamani kupakia abiria.
ndio, kwamba mbona kuna hela njiani za bure hizi, nafikaje kule eh?
Yani kuna hela ambayo unasema hii ni hela ambayo itaweza kunisapoti pia mimi kufika kule nikalala vizuri na nikaweza pia kurudi, nikaweza kurudi mjini.
Eh, nikafanya eh, yaani unaiona kabisa ya bure.
Na huwa sisi wenyewe, mimi mwenyewe binafsi ni miongoni mwa watu ambao mpanda sana IT.
Ndio
Sawa, kwenda mikoani. Kwa hiyo
mshiriki mzuri.
ukipanda IT unaona kwamba kuna sehemu kweli askari anawapiga mkono, dereva anaweza kuzungumza vizuri na askari, mnaendelea na safari.
Ndio
Kwa hiyo na imani licha ya kwamba askari wameamua kufanya kweli operation yao vizuri, wameweza kuwakamata na mpaka kutaka kuwafikisha mahakamani.
ndio
Ila mimi nachojua kwamba wahenga waga wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi.
ndio kabisa,
Na ukiwa na mkono wa bilika, maanake maisha yako au lifestyle yako itakuwa inaenda hivyo hivyo, imepinda pinda.
ndio
Kwa hiyo na uhakika kwenye hili, yawezekana hawa watu hawakwenda sawa na askari.
ndio ndio, kwamba kuna kitu hakipo sawa au mazungumzo au mawasiliano.
Kuna kitu hakiko sawa. Kuna yani hakukuwa na mazungumzo mazuri. Yani yawezekana kukuwa na mazungumzo mazuri.
Wangekuwa wanapigiana simu tungesema mtandao ni hafifu, hawasikilizani vizuri.
Sababu Laiti kama angekuwa na mazungumzo mazuri, na imani ili swala lisingeweza kufika huko.
Ndio
Kwa sababu wakati mwingine tunaona askari wakikukamata ukiwa na makosa mbalimbali, uwe dereva wa gari, uwe dereva wa yani chombo chochote cha moto, uwe bodaboda, yani vyovyote vile.
ndio, sawa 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 sawa, ndio.
Ukikamatwa wao mara nyingi wanaweza kukwambia hili kosa utakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Sawa. Wanaweza kukupa options.
Yaani wanakuelekeza tu sasa, wanakuweka darasani, yaani wanakuweka darasani kwamba hujakosea, ila tu ni makosa madogo madogo ambayo yanarekebishika, unatakiwa
Unaweza ukaambiwa tulimalize.
kikubwa.
Yaani sasa wewe dereva ambao ndio una makosa, askari akakwambia tulimalize.
Ah,
Kwa sasa ni swala la wewe
unalimaliza vipi?
kuvunja mkono wako wa bilika ili uweze kwenda naye sawa, japo utaondoka na makosa.
Ndio. Ah, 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 eh,
Kwa hiyo utakapoamua kwamba mimi nakaza, sitaki kufanya hivi wanavyofanya au askari anachotaka, sasa pale ndo kutakuja
aha, aha.
Kwenda kusimama kizimbani.
Na hapo kufikia huko ni kukomoana. Yaani mtu anaamua tu sasa, sasa mimi ngoja nifanyaje?
Sasa si umeamua.
Umeamua, umemwaga mboga. Sasa ni kukomoa.
Mimi namwaga ugali.
Na mara nyingi ndivyo ambavyo inavyotokea hiyo hali na inavyokuwa.